Hii ni video ya pili nataka kuzungumzia ni kwa nini Mama Kawira Mwangaza aliweza kushinda vita yake dhidi ya MCA. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili ninapoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo kama kawaida ni mengi, muda ndio mchache kabisa. Ni kwa nini Kawira Mwangaza aliweza kushinda? Jambo la kwanza, yes of course, ni kwa sababu masenate pale katika bunge waliweza kudecide side yake. Katika zile allegation zote 7 aliweza kuwin zote. So hata nilikuwa naona ile walikuwa wamegabana kabisa kushikana, ilikuwa tu ni moja tu, lakini hizo zingine zote ilikuwa ni 44-3, sijui ilikuwa ngapi. Yani waliweza kushindwa kwa rate kubwa, ama aliweza kushinda katika rate kubwa. So masenate walicheza kama wao, lakini kwa nini haswa nataka tujue ni kwa nini masenate waliweza kucheza kama wao. Tukirejelea hiyo point ya kwamba ni favor from the Senate. Senate usisahau ya kwamba wako na ambition kubwa sana pia wa kuwa magavana. So wangeenda pale kufanya kazi ya mzaha ati kila gavana kiletwa hapo ni kutolewa. Ingekuwa ni mchezo, ingekuwa ni mtindo ya kwamba kila gavana anakuja pale ni kutolewa. Tuliona gavana wa Kiambu alikuja huyo akuponea, gavana wa Nairobi kukuja pia akuponea, na sasa ilikuwa ni Kawira Mwangaza ambaye alikuwa ameletwa kidogo akawahurumiwa kwa sababu pia mama katika society wangeweza kumtoa tu vile. Tunahitaji wamama wengi sana katika uongozi, lakini tena ameletwa tena kwa mara ya pili, lakini sasa ushahidi wao haukuweza kuwafikiana. So maseneta lazima wangeangalia kwa wingi, kwa makini sana, kuangalia kwamba ni gavana yote tu kuletwa hapa bila hata ushahidi wa kutosha, alafu sisi tunamtoa na wao tu ndio next term. Kuna wale ambao wanataka kuwania pale katika ile Senate ni watatu tu I think so, ambao walishakuwa governor, so either waendelee ama waende kama wanashuka. Wanaweza kuwa governor, anaweza kuwa MP akienda kaa anarudi, lakini wengi ambao ni maseneta wako na ile ambition ya kuwa governor, so lazima waangalie kesi kwa makini, wakirejelea kwamba kesho ni wao. So Kenya imefika pahali ya kwamba siasa imekuwa ni siasa safi, na hiyo ndio inaitwa siasa safi. Ukiona mtu kama Sifuna, jinsi ambavyo alikuwa anaongea akina Olekina Ledama, unaona kabisa they know what they are saying. Jambo la pili ni ile organization ya maloya. Ukiwa na lawyer mzuri Kenya, kuna possibility kubwa sana hata ukifanya makosa unaweza enda, unaweza go through. Yeah, ukiwa na lawyer mzuri pia inaweza kuwa mzuri sana. Lawyer wa mama alikuwa ama walikuwa wamejipanga vizuri sana. Hawakuenda pale kupeleka maneno mengi ambayo yaeleweki. Tuliona lawyer mmoja katika sehemu ya upande wa ma MCA alianza kupeana mahadithi ambazo hazikuwa zinaeleweka, mahadithi za chura, mahadithi za crocodile, alielezea mahadithi za Syria, yani hadithi ni kama tu alikuwa na lecture wale maseneta. Na ukiangalia maseneta wengi kama Boni Khalwale ni maseneta ambao ni wanasiasa, yani ni wanasheria ambao wamekomaa katika nchi yetu ya Kenya, akina Sifuna, yani ni maloya. Alafu mtu anatokelezea huko, badala alete ile kesi ambayo imemleta hapo azungumzie kuhusu gavana amefanya hivi ama kutetea ma MCA. Ye alianza hadithi ambazo zilikuwa zinabo sana, sijui kama mlifuatilia, tafadhali kama ukufuatilia ndio ufuatilie. So lakini lawyer wa mama walifanya kazi mzuri sana, waliweza kukemea ma MCA kutokana na zile ushahidi walikuwa wameleta, ushahidi za familia, ya kwamba haiwezekani uone tu picha kwa Facebook useme hawa ni familia. Ati hiyo picha inaongea kwamba nyinyi ni familia. Ni Kenya gani ambayo tuko ambapo pahali ati ukiona picha kwa Facebook unasema hiyo ni familia, hiyo picha imeongea? Hivyo ndivyo walisema jana. Yani ilikuwa ni mambo hayana ushahidi. Hawakuweza kutoa ushahidi wote wa kutosha. So hilo lilikuwa ni jambo moja, ama ilikuwa highway kubwa sana kwa Kawira Mwangaza kuwa na maloya ambao walikuwa wamesimama ama walikuwa dhabiti zaidi. Jambo lingine ambalo lilisaidia mama ni vita Dhidi ya wanawake. Wacha nikwambie leo hii wanawake wameweza kuamka na pia mimi niko nyuma yao. Hakuna jinsi ambavyo saa hii tunaweza rudi nyuma. Turudi nyuma enzi za wanawake kugandamizwa, wanawake kuchapwa, wanawake kunyimwa haki zao za kisheria ambazo ama za kikawaida. Leo hii wanawake wanafaa kuwa kama wanaume, kufanya kazi kama wanaume. Hakuna kunyimwa sehemu tuseme za kiserikali katika politics, katika ugavana, upresident. Tunahitaji wanawake wengi sana. Wanawake sasa si zile enzi ambao walikuwa wanakaa kwa nyumba, ni wakati wa kuempower wanawake than never more. Lakini sasa uliona ile abuse ambayo ilikuwa inazungumziwa against mama. Saa kwa mfano mama kusema ati kaende kaende, hiyo ndio ilikuwa ati matusi ambao walisema ati mama anawatusi kaende kaende kavati kavati. Sasa unashindwa kaende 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 wapi? Ni matusi gani hiyo? Lakini matusi ambao walikuwa wame arrange against mama ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa mheshimiwa anaitwa honorable mheshimiwa, kama kwa mfano Ampulu, waheshimiwa ma MCA, hata majority leader walikuwa wanatusi mama kwa njia mbaya sana, wakitumia zile vijiti, ilikuwa ni aibu kubwa sana ukiwa mwanaume kusikiza ile mambo ambayo walikuwa wanaongea Kenya hii mwaka huu, yani this century. Ni mambo ambayo ni ya upuzi kabisa, ni mambo ambao wao wanafaa kuwa wameshashikwa saa hii na kurushwa katika jela. Lazima waheshimu wamama, wapatiwe nafasi zao katika jamii na waheshimiwe kwa sababu wanafanya mambo mazuri sana. Ama wanataka tena wanawake turudi zile enzi za wanawake walikuwa wanachapwa, wanawake walikuwa wanakaa tu kwa nyumba, ni kuzaa tu na kuwekewa watoto kwa nyumba na kukaa huko, waletewi chakula, yani ilikuwa ni maisha mbaya sana. Saa hii wanawake wako na say katika jamii, yani mambo yamebadilika. Saa hii tuko dunia ingine, wanawake waheshimiwe. Na mimi nakashifu kabisa na kusema ulikuwa ni upumbavu na ujinga wa hali ya juu kupitia yale matusi ambayo waheshimiwa pale Meru walikuwa wanafanya. Jambo lingine ambalo lilisaidia mama ni ile favor na support kutoka kwa Moses Kuria. Moses Kuria, waziri Moses Kuria aliweza kusimama kutoka kitambo kabisa akasema ya kwamba ako nyuma ya Kawira Mwangaza, na ile support Moses Kuria amefanya chini ya maji. Ujue Moses Kuria alienda kwa vyombo vya habari, amekuwa akizungumza, amefungua watu macho ya kwamba mama ako sawa, ni siasa za pale chini kwa chini. Ameweza kukutana na mtu kama Raila Amolo Odinga, alikutana na Kalonzo Musyoka. You never know kwa nini Moses Kuria alikutana na watu kama wale. Ni kwenda kuongea through word moja ama mbili ya mheshimiwa Moses Kuria kuambia Raila Amolo Odinga, tafadhali ongea na seneta wako wawili watatu wasaidie mama. Hiyo inawezekana because amekuwa katika mlango wa kwanza kabisa, amerisk mpaka job yake. Amerisk job yake kukua against the will of deputy president, kwa sababu deputy president alisema nimeinua mkono, mambo ya Meru ni ya Meru. So soon tumeona mpaka Senate imekasirika, imesema kwamba Moses Kuria lazima afike pale aweze kujibu mashtaka mbili tatu, na amezungumza jana akasema hiyo ni freedom of speech na hatuwezi rudi nyuma. Alisema aliweza kupigania ile freedom of speech, alisema ni 1990, alizungumza jana. So kwa ufupi haogopi chochote, alisema ako sawa, na ni ukweli, ni mwanasiasa ambaye amekita mizizi Kenya na anajulikana kwa misemo yake thabiti. So in short, haya tu ni maoni yangu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ya ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute, auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.